Serikali inatenga fedha kama mlivyosikia, mnara huu mmoja milioni 250 mpaka 300. Makampuni ya simu haya tunayo kama manne matano peke yao, ukiwaambia walete mawasiliano kibiashara hailipi, kwa sababu watumiaji sio wengi sana. Kwa idadi hii ya watu hapa, gharama za kujenga huu mnara, wakija wao wakajenga watapata hasara. Serikali inafanya nini? Serikali inasikiliza mahitaji ya mawasiliano, halafu inaongea nao makampuni ya simu na kuwaambia pelekeni kajengeni, sisi serikali tutaongeza hela ili msipate hasara, lakini wananchi wapate huduma. Na ndio maana tunamshukuru Rais Samia kwa kukubali kuongezea hela. Asingeongezea hela, ingebidi msubiriwe mzaane muwe wengi, shughuli ziongezeke ndio mnara uje. Lakini Samia ameongeza hela, ndio maana mnara umekuja. Mpigieni makofi Rais Samia. Na maeneo mengine tutaendelea kufanya hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu tunataka mpate mawasiliano. Ndugu zangu, wito wangu, huduma hizi zitumieni vizuri. Mkizitumia vizuri zitawasaidieni. Mkizitumia vibaya, serikali itashughulika na wanaotumia vibaya. Na sasa ni waahidi, leo tumezindua hapa na ile mingine ambayo iko tayari, lakini mheshimiwa mbunge amesema hapa bado kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto, na diwani amekuja amefikisha salamu. Bahati nzuri mimi ndio waziri wa hii minara. Tukishasema na Samia ameshanituma basi imeisha. Maana baada yangu yuko Samia, yeye kashasema, na mimi nikisema aliyeko chini asiyefanya kazi haitaki, sinaisha. Tunaelewana eh? Sasa mambo mawili tutafanya, mheshimiwa mbunge. La kwanza, hii minara tunaweza kuongeza nguvu ikaongeza wigo inaowahudumia watu wake, na hapa tutafanya hiyo kazi hapa kwenu na maeneo mengine. Tutafanya utafiti tuone sehemu gani tukiongeza nguvu tutaongeza wigo. Lakini niwaahidi, kule ambako minara hakuna kabisa, nimeshamwagiza mkurugenzi wa mfuko wa mawasiliano, na bahati nzuri tuko na bosi wake hapa, naibu katibu mkuu. Kwa sababu ya heshima ya jimbo hili tutaongeza minara yale maeneo ambayo hayana minara, na hasa maeneo ya mpakani. Nimechoka kusikia kwamba wananchi wetu wanatumia mitandao ya nchi jirani. Tunataka tuongeze nguvu ili majirani watumie mitandao yetu.
Nimesikia kwamba huu mnara utatoa kasi ya kutumia internet ya kuanzia wanaita G2 mpaka 3. Tunashukuru, lakini kuna baadhi ya minara ambayo bado haijafikia kiwango hicho, na mnara ambao unatangulia katika listi yangu ni mnara ulioko Matali A. Pale Matali A, kwanza ule mnara ulikuwa unaendeshwa kwa mionzi ya jua sola, na ikifika saa 12 jua likizama, mawasiliano nayo yanakata. Kwa hiyo kupitia mkoa huu, mkutano wako huu, tuombe hawa wadau wenzetu wanapojenga mnara sehemu ambayo bado gridi ya umeme ya taifa haifiki, waweke basi na jenereta, na nawapongeza hawa Tigo kwa sababu nimeona nyie mmeshafunga jenereta, hongereni sana. Lakini pia sambamba na kuweka jenereta, wakati tunaendelea kuomba serikali wafikishe umeme pale ambapo umeme umeshafika, na nimeona hapa makao makuu ya kata Noondoto umeme umeshafika, naona nyaya hizi hapa ziko tu pembeni yangu. Niwaombe sana, ingawa hawako hapa, ndugu zetu wa REA, kupitia vyombo vya habari vilivyoko hapa, wito wa mbunge wa Longido kwa niaba ya wananchi wake, tunaomba wafanye haraka waje waunganishe umeme katika mnara huu.
Utapunguza gharama ya kuendesha na utawezesha wananchi hawa wapate mawasiliano ya uhakika. Na minara mingine yote hiyo ya Matale A inahitaji generator. Ya Kamwanga tunashukuru ilikuwa ni wa spidi ya 2G, sasa hivi nao umefikia 3G. Lakini hizo ni juhudi zote ambazo zinafanywa na serikali ya Mama Samia kupitia watendaji wake ambao sio wengine ni sisi.
Leo ni siku ya furaha. Ni siku ya furaha kwa sababu tunazindua matumizi ya mnara wa kata hii ya Noondoto ambao utahudumia wananchi wengi. Pamoja na kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye maeneo mengi ya afya, elimu, barabara, maji, lakini Mheshimiwa Rais hajatusahau kwenye swala la mawasiliano. Sisi kwetu Wanalongido, kwa jiografia yetu jinsi ilivyo, mawasiliano kwetu ni uchumi. Mawasiliano kwetu sisi ni siasa. Maisha ya wananchi wetu ni wafugaji, lakini wanaoishi kwenye vijiji ambavyo vimetawanyika. Kwa hiyo bila kuwa na mawasiliano, kwao ni kazi ngumu kufanya biashara ya mifugo. Ni kazi ngumu kuwasiliana hata kama mifugo imepotea kati ya kijiji na kijiji. Kwa hiyo, kwa niaba ya wananchi wenzangu wa wilaya ya Longido, tunapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwako wewe pamoja na kwa serikali yetu ya awamu ya sita.
Kwa kweli tulikuwa tunateseka sana tupate mawasiliano mpaka tuende kule kama Ketumbene ndio tupate mawasiliano.
Yaani maono yangu kuhusiana na swala la mtandao huu wa Tigo tuliowekewa, yaani ni tunamshukuru Mungu sana kwa sababu kwa wakati wa nyuma tulikuwa katika hali ngumu, hatukuwa na mawasiliano. Ilikuwa tunatumia muda mrefu kabisa kwenda kutafuta mawasiliano mazingira ya mbali. Na maana tulikuwa tunafunga safari ya muda ili tuweze kwenda kupata mawasiliano. Ila kwa sasa hivi tunashukuru kwa kweli tumepata mawasiliano, tumepata kwa karibu zaidi.